Yes, Coach Selemani Matola, karibu sana. Wanahabari wanasubiri kukusikia. Baada ya kumaliza mchezo uliopita kwa kuambulia alama moja kati ya tatu ambazo zilikuwa kwenye malengo yenu, siku zimepita na ligi inaendelea. Sasa unaenda kuivaa Namungo FC. Maandalizi yalikuwaje na washabiki wa Simba watarajie kuona nini kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza kama kawaida tunaendelea kumshukuru Mungu baada ya mechi iliyopita imepita. Sasa hivi nafikiri tuna mechi na Namungo. Siku zote anasema kwamba mechi Simba na Namungo hakunaga mechi rahisi, mechi ni ngumu. Tumejiandaa, tunajua ugumu wa Namungo, ni miongoni mwa timu bora kabisa katika ligi, lakini tumejiandaa pamoja na ubora wao wote tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Sawa, maswali? Karibu hapa.
Hapana shaka kocha, mtakuwa kama benchi la ufundi mmejiuliza kwa kile ambacho mmepitia katika michezo ambayo imepita, hasa mchezo wa mwisho ambao watu wengi waliwapa nafasi pengine mngeibuka na ushindi. Pengine je, kiufundi mmejipangaje? Lakini pia kuna mchezaji yote atakosekana ukiondoa wale majeruhi wa muda mrefu kama akina Mugalu na wengine?
Ni kweli tumejipanga. Ukiangalia ligi ilivyokaa sasa hivi, kila baada ya siku mbili una mechi. Kwa hiyo hata sisi tunakosa muda kidogo wa kuweza kurekebisha sana, lakini hamna jinsi, lazima ucheze mechi. Kwa hiyo tumejipanga, twende tukapate matokeo katika mchezo wa kesho. Kesho tutaendelea kuwakosa baadhi ya wachezaji, mchezaji kama Mugalu tutaendelea kumkosa, lakini vile vile tutamkosa mchezaji Sakho, tutamkosa mchezaji TADDEO LWANGA, lakini vile vile tutamkosa mchezaji ambaye aliumia katika mechi iliyopita Mzamiru Yassin pamoja na Sakho. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao tutakaokosa katika mchezo wa kesho, lakini waliobaki wote wako salama na walirudi kambini na wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Swali la pili kwa kocha msaidizi Selemani Matola.
Mwalimu, mchezo wa mpira wa miguu ili upate ushindi maana yake lazima ufunge mabao. Kwenye michezo minne iliyokwisha, Simba imefunga mabao mawili pekee. Kunaonekana kuwa na changamoto kwenye eneo la ushambuliaji. Muda ni mdogo tangu mchezo wa mwisho mliocheza mpaka kucheza mchezo wa kesho. Mmefanyia kazi kiasi gani mabadiliko haya kwenda kupata matokeo chanya kwenye mchezo wa kesho?
Ni kweli tatizo hilo tumeliona. Tuna magoli machache kama walivyosema katika pita, na ukiangalia kama walivyotuambia muda ni mdogo sana kuweza kurekebisha tatizo lile, japokuwa hakuna hata nafasi, lakini tumekuwa tunazipoteza. Kama game iliyopita tulipata nafasi zaidi ya 5 ya 6, tungekuwa tulivu tungeweza kupata matokeo mazuri. Tunafikiri ni pressure kwa wachezaji wetu ambao iliyoingia. Cha msingi ni kuweza kuituliza na kuweza kutumia nafasi ambazo tunazozipata.
Swali la mwisho. Swali la mwisho. Karibu. Pita unaweza kainama kidogo.
Coach, naitwa Isdori. Swali langu ni kwamba ulikuwa mchezaji wa klabu ya Simba. Bila shaka nyakati kama hizi ambazo mnazipitia pia na wewe ulizipitia. Sasa ni kocha msaidizi kwenye kikosi cha Simba. Unafanyaje kuhakikisha kwamba wachezaji, na umekiri kabisa kwamba pressure huenda ndio ilisababisha wachezaji wa Simba kutopata magoli katika mchezo uliopita. Safari hii umekwisha wapa tiba kutokana na uzoefu ulionao ndani ya Simba kwa muda mrefu?
Ni kweli kama walivyosema tumepitia tuko katika kipindi kidogo cha pressure, na ni kipindi ambacho kwanza niseme kwamba hata katika timu yangu wachezaji ambao wengi wao waliopo katika hatua kama hii ni wengi wameipitia sana. Hata msimu uliopita mwaka jana tulipita katika hatua kama hii na baadaye tulikaa vizuri na tukaweza kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo nafikiri ni hatua tunayopita na imani kabisa tutakaa vizuri na kuweza kutetea ubingwa. Cha msingi ni kwamba tunaendelea kuiondoa hali hii, wachezaji kujenga confidence na tuweze kurudi katika hali yetu sisi. Kwa hiyo na imani kabisa tutakaa vizuri na kuweza kupata matokeo katika game zetu hizi.
Asante sana mwalimu, washabiki wa Simba wanasubiri kusikia salamu kutoka kwako.
Kikubwa kwanza niwapongeze na niwashukuru kwa kweli, pamoja na tunapitia kipindi kigumu, lakini wamekuwa na sisi katika kila hali, wamekuwa wakija uwanjani na wakitusupport. Na sisi tunawaambia kwamba tunashughulikia ili tuweze kutoka katika kipindi hichi na kuweza kuwapa furaha ambayo waliokuwa wanaipata katika siku za nyuma. Kwa hiyo mimi nasema kwamba waje tusupport na sisi tutahakikisha tunafanya kile kitu ambacho shabiki wa Simba anahitaji Simba ifanye.
Asante sana na tukutakie maandalizi mema kuelekea mchezo wa kesho.
Asante sana, nashukuru sana.
Ah, vipi tena?
Bosi, tairi limepasuka.
Limepasuka? Wewe si nilikupa pesa ya kununua matairi mapya juzi tu? Da.
Bosi, mimi nilinunua ila sikujua brandi ipi ni imara.
Habari ndugu zangu, vipi? Mmepata tatizo gani tusaidiane?
Tairi limepasuka bwana. Huwezi amini, ni juzi tu nimemtuma kijana kanunue matairi mapya kwa ajili ya safari ya leo. Angalia sasa kilichotokea.
Poleni sana kwa kweli, ila tairi bora na nzuri ni za Boto Tires. Ni tairi zilizotengenezwa kwa ubora na teknolojia ya hali ya juu. Mimi nimekwenda Kongo na kurudi zaidi ya kilomita 3000 bila tatizo lolote. Tena wanapatikana kwa urahisi tu. Ofisi zao zipo mtaa Tandamti na Livingstone.
Ukifika duka lolote unalouza matairi, ulizia Boto Tires, ndiyo suluhisho la gari yako.